فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam, sasa tukiendelea na masuala ambayo yametufikia kutoka kwenu. Suala la mwanzo kwa leo, muulizaji anasema kama mume alizini na akapata mtoto, mke akajua, ila baadaye akamsamehe mume wake na yule mume akatubia kwa Allah, je, ndoa hiyo itakuwa bado inasihi? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa mmoja katika wanandoa atafanya kosa la zinaa na mwenziwe akajua, ima kwa kushuhudia au kwa kumwambia, kwa maana akakiri kwake na yeye akamsadiki, hakumkadhibisha, basi inakuwa ndoa hiyo imeshaharamika. Hiyo ndio kauli ambayo inategemewa kwetu na maulama wetu, na ndiyo inatolewa fatwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anaonyesha kwamba mzinifu hawezi kuwa mume wa mwanamke alikuwa amejitakasa, na vile vile mwanamke alikuwa mzinifu hawezi kuwa mke wa mume ambaye kajitakasa. Hiyo ni katika kauli yake Subhanahu wa Ta'ala katika Surat An-Nur, الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Kwa maana mzinifu mwanamme haoe ila mzinifu mwanamke au mwanamke mshirikina, na mzinifu mwanamke haolewi isipokuwa na mzinifu mwanamme au mwanamme mshirikina, na hayo yameharamishwa kwa waumini. Kwa hiyo wanasema wenye ilmu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndoa baina ya Muislamu na mshirikina imefutwa katika aya nyinginezo, kama kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, na kauli yake wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, kwamba msiwaoe wanawake washirikina mpaka waingie katika Uislamu wawe waumini, na vile vile msiwaoze wanaume washirikina mpaka waingie katika imani ya Uislamu. Kwa hivyo huko imefutwa au hapo imefutwa ndoa baina ya muumini na mshirikina alikuwa maana si Muislamu, isipokuwa Waislamu kuoa waliokuwa katika ahli kitab, mwanamume Muislamu mwanamume kumuoa mwanamke katika ahli kitab, yani Mayahudi na Manasara, hiyo imeruhusiwa vile vile katika aya nyingine katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingawa pana khilafu baina ya wenye ilmu kwamba je, hao waliopo hivi sasa pia wanachukuliwa katika hao ahli kitab au ni katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakifuata kweli vitabu vyao, na vile vile je, kuna masharti au hakuna masharti? Hilo ni jambo la khilafu baina ya madhahibu au madhehebu mbalimbali za Kiislamu, lakini kwa ujumla ipo ruhusa hiyo kwa mwanamume tu aliyekuwa Muislamu kuoa katika waliokuwa katika ahli kitab, Mayahudi au Manasara. Ama kinyume chake hairuhusiwi mwanamke Muislamu wa Kiislamu kuolewa na asiyekuwa Muislamu. Kwa hivyo imefutwa hukumu ya ndoa hiyo, lakini imebakia sasa yani ile ndoa baina ya mzinifu na aliyekuwa si mzinifu, hiyo imekatazwa kama ilivyo katika aya hii. Kwa maana pale mwanzo waliruhusiwa Waislamu kuoa hata washirikina, lakini baadaye ikafutwa. Lakini sasa wazinifu hawaruhusiwi yani kuoa aliyekuwa si mzinifu, na kinyume chake vile vile mwanamke mzinifu hairuhusiwi kuolewa na mwanamume aliyekuwa muumini wa kweli, sio mzinifu. Kwa hiyo Hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema imeharamishwa kwa waumini, na hiyo inamaanisha kwamba hapa mzinifu hajali kuoa aliyekuwa mzinifu au aliyekuwa mshirikina, na vile vile mwanamke mzinifu hajali kuolewa na aliyekuwa mzinifu au aliyekuwa mshirikina, lakini hayo kwa waumini wa kweli yameharamishwa. Kwa hiyo kutokana na kauli hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maulama wetu wakasema kwamba ikiwa mmoja katika wanandoa atafanya kosa hili na mwenziwe akajua, basi itakuwa ndoa yao imeshaharamika. Lakini iwapo kujua kwake ni kwamba yule mtu ametaja, aliyezini ametaja kwa mwanandoa mwenziwe, lakini kataja kwa njia ya majuto na kwamba anatubia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo katika hali kama hiyo tu ipo kauli inayosema kwamba ndoa yao haitoharamika, kwa sababu akiwa ametubia atakuwa amerudi katika safu ya waumini, na kwa maana hiyo itakuwa sasa huyu mwenziwe anaruhusiwa kubaki naye katika ndoa. Lakini kwa kweli toba yake haishurutishwi kwamba yeye akiri kosa hili, bali anavyotakiwa asimwambie mtu yoyote kosa hilo, ikiwa yani mtu yoyote katika anaowajua, na ikiwa ni mkewe basi ni zaidi anatakiwa alifiche kosa hili, asimwambie, ili asiharibu zile hisia katika ndoa baina yake na huyo mwanandoa mwenziwe. Lakini ikiwa kakosea akamwambia, lakini kamwambia kwa hali ya majuto na kuonesha toba, basi ipo ruhusa ya kubaki huyo mwanandoa mwenziwe naye katika hii ndoa, kwa vile akiwa ametubia basi anarudi katika imani ya kweli. Hiyo ni kauli katika kauli za maulama, na ikiwa hivyo ndivyo ilivyokuwa katika hali, ikiwa mtu atachukua kauli hiyo hapana neno. Ama vinginevyo kuwa mke tu amemsamehe huyo aliyekuwa kazini bila yeye kutubia, hilo halitoshi, kwa sababu hili ni kosa ambalo kama tulivyosema linaharibu ndoa. Kwa hivyo haitoshi kwamba mke akamsamehe mumewe. Ikiwa huyo mume hakutubia, basi haruhusiwi huyu mke kubaki naye, ndoa yao inakuwa imeharamika. Wallahu a'lam.